Kila inapotimu siku ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza inakuwa ndio siku maalum kabisa ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na hatuna budi sisi kama ST Bongo kukujuza kile ambacho kinafanyika kwa wananchi mbalimbali wenye mahaba na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wengine wote wamekutana katika ukumbi wa Karimjee hii leo, kubwa zaidi wakiwa na dua maalum kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Dua hii ni kwa ajili ya yale yote ambayo ameyatenda, basi yakawe mbaraka kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia dua hii ni kwa ajili ya yale anayotarajia kuyafanya anapokamilisha awamu yake ya kwanza katika awamu ya sita ya uongozi wake mwaka 2025, basi akakamilishe yale ambayo anayataka. Mimi ni Jackson Mwarangi Sekiete, lakini hebu tukasikie baadhi ya watu ambao walishiriki katika dua hii maalum iliyofanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam.
Tumefanya dua maalum kwa ajili ya kumwombea rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kutokana na yale ambayo anatufanyia Watanzania. Sio dua tu peke yake, taasisi ya CHAMATA wiki hii yote tumeanza na matukio. Tumeenda kwa Mheshimiwa Kawawa, tulienda kufanya usafi pale na kufanya dua kidogo kwa ajili ya kumwombea mwana muasisi wa chama, kiongozi mkuu wa chama. Tulivyomaliza pale pia tukaenda kwa Mwalimu Nyerere, pia tukafanya usafi, tukafanya dua kidogo. Kwa hiyo hii wiki yote imekuwa wiki ya matukio ambayo CHAMATA tulikuwa tumeandaa na grupu letu au wanachamata wote kwa ujumla tulikuwa tumejipanga wiki hii yote iwe wiki ya Mama Samia, na ndio maana leo mnatuona hapa tumekuja kufanya dua kwa ajili ya siku yetu, siku ya mama.
Nimefurahi sana dua kufanyikia katika mkoa wangu, lakini tumejipanga sana kwa sababu kesho kuna kupanda miti Zanzibar na baadhi ya vitu vingine, na tutafanya na dua Zanzibar kwa sababu mama anafanya vitu vingi vikubwa. Binadamu tuna mambo mengi, kwa hiyo tunamwombea mama yetu dua, amuondoshee mabalaa, amuondoshee nuksi, amuondoshee mikosi, amuondoshee hasada. Kwa hiyo na sisi kama CHAMATA tumefarijika sana kwa mwanamke mwenzetu kutuongoza na kuonyesha mfano kama mwanamke anaweza, na ndio maana tumeamua kufanya dua ili na sisi kumpa moyo zaidi, asikate tamaa, aendelee. Vita ni nyingi, majungu ni mengi, lakini amtegemee Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Mwenyezi Mungu ampe hekima rais wetu kwa yale yote anayoyafanya katika kutupambania sisi wa Tanzania ndani ya nchi ya Tanzania pamoja na kimataifa. Ndio lengo kubwa ya dua hii ya leo. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna umati mkubwa umekusanyika, lakini wote wako katika dhamira moja tu ya kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo, nipende kuchukua fursa kwa nafasi hii, ndugu mwandishi wa habari, ni wahase wote kwa tarehe hizi ambazo mheshimiwa anatimiza miaka kadhaa, basi tumtakie kila laheri mama yetu, tunampenda na tuko naye pamoja.
Tumefaidika sana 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 na mikopo ya mama ambayo ametoa mikopo hii katika kila kata, tunapewa hela, tunajiendeleza sisi wenyewe, na mikopo yenyewe haina riba, na tumepewa, tumesharejesha kama mara tatu. Mimi niko katika kikundi cha CHAMATA. CHAMATA tunataka tumuinue mama, tuone nini anachokifanya, na mengi kweli ameyafanya mama, na inshallah tunamuombea dua hii leo, Mwenyezi Mungu amjalie kila neema na kila baraka, na amjalie katika miaka 5 ijayo apite awe mbele kuliko watu wote.
ST Bongo, nyumbani kwanza.